Sasa hivi wamekuja watu wanatuhuma kwamba watu wa Mbowe wanabaguliwa, Mbowe anatukanwa na watu wa Mbowe wanatolewa WhatsApp. Hili ndio limenifanya hata mimi sasa nije mbele nizungumze moja, kwa sababu angalau nina ukweli nisibaki nao rohoni. Kuna watu huko nje yakizungumzwa maneno wanaweza wakajua ni kweli. Katika wenye viti wa kanda 9 waliokuwa kwenye uchaguzi, wenyekiti wa kanda 8 walikuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe. Mmoja alikuwa Zanzibar hajafanya uchaguzi wa kanda, lakini mwenyekiti mmoja alikuwa muungi mkono ambao ni haki yake. Hao wenyekiti 8 ni wajumbe wa kamati kuu. Sasa kwa wingi huo mtu anasema anatengwa au anaweza kutenga watu. Yaani kwa wingi huo nyinyi mko 8 na wenzenu yule ana mtu mmoja kwenye wetu wenye vitu wa kanda. Unawezaje kutengeneza mazingira kwamba ndani inawezekana kuna mtu mmoja ananyanyaswa na kubaguliwa peke yake? Maana mtu huyo, maana tunamnyanyasa sisi ambao tuko wengi basi. Lakini pili, sisi wote tulikuwa timu, tunasema ni wahanga. Ni kweli pana mjumbe mmoja anaweza akaonewa miongoni mwetu, sisi wenzie, tena ikiwemo mimi ambaye niko front kabisa kielele, nikaona huyu anaonewa tukanyamaza. Kwenye kikao gani? Kwenye jambo gani? Kwa hiyo tuhuma haina mashiko. Na neno Team Mbowe linatumika vibaya. Kuna watoto sisi tulikuwa tunapambana kwenye kampeni kwa mitusi yote ile na mambo yote yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao na dunia nzima. Tulikuwa tunajulikana ni watu wa Mbowe na hatuwezi kumkimbia Mbowe. Kuna watoto tuliwatafuta hata kutweet tu, weka picha ya Mbowe kwenye mtandao, anakuambia hawezi, anaogopa. Ila leo ana courage ya kuita press na kutangaza kwamba yeye ni mtu wa Mbowe leo. Sisi wakati wa kampeni tunamhitaji na sisi tuonekane wengi mitandaoni. Tunataka picha tu, weka bango la Mbowe tuonekane na sisi tupo. Anakwambia nimeona watu wanatukana sana, siwezi. Leo ana courage ya kuita press kwamba mimi naama, mimi ni mtu wa Mbowe, sisi watu wa Mbowe, sisi watu wa Mbowe. Neno Mbowe linatumika vibaya sana. Lakini tatu, Team Mbowe. Team Mbowe ni ipi? Mimi najua watu wapo, of course, na wajua ambao sasa hivi washaamua kuchukua hatua nyingine. Siwezi kuwakataa kwamba hatukuwa nao. Lakini tunao watu walikuwa wanakesha, wanariski maisha, wametukanwa na kudhalilishwa kwenye kampeni zile, ambao sasa hivi wako upande wa Chadema. Lakini wale ambao wengine ukiniuliza, huyu bwana kwenye kampeni yenu mlikuwa naye, kuna mtu amekuja siku moja tu, leo ndo kiongozi wa Team Mbowe. Kuna mtu hata Mlimani City hajawahi kukanyaga, leo ni kiongozi wa Team Mbowe. Na matumizi mabaya ya Team Mbowe.